شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa kubwa sana kupata kuzungumzia mada muhimu sana ambayo ni moja katika nguzo zinazojulikana katika nguzo za Uislamu. Nayo nguzo yenyewe ni nguzo ya tano, nguzo ya hija, faradhi ya hija. Hija, Uislamu ulipokuja ukafaradhia faradhi tano kwa kuzielezea kwamba Uislamu ni nguzo tano, na kukosekana nguzo moja katika hizi nguzo tano Uislamu hauwezi kukamilika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaelezea Waislamu kuwa bunia alislamu ala khamsin, Uislamu jengo lake limejengewa kwa nguzo tano. Kila jengo huwa lina nguzo, na nguzo mahiyatu shay allati la tatahaqqaqu illa bih, ni dhati ya kitu ambacho kwamba kile kitu hakiwezi kupatikana bila kupatikana ile nguzo. Kwa hiyo Uislamu huwezi kuwa wewe tutakwambia umeupata Uislamu wote bila hizi nguzo tano. Akaelezea shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, akaelezea iqamatu sala, na kila nguzo yatakaielezwa, lakini sisi tunataka kuja katika hii nguzo yetu ya tano, itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul bait man istataa ilayhi sabila. Nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Alkaaba kwa anayeweza. Hija ni faradhi, kama ufaradhi wa swala ni ufaradhi wa hija. Kwa maana yoyote atakayekuwa atasema kwamba hija si faradhi ni sawa na kusema swala si faradhi. Tofauti baina ya hija na swala, baina ya hija na swaumu, baina ya hija na zaka ni kwamba kuna baadhi ya mambo yafanana na swala, kama huko kuwa swala ni lazima na hija ni lazima, ila swala utakuta kwamba ni wakati ambao kwamba mwanadamu hana akili peke yake. Muislamu akiwa hana akili peke yake ndiyo husamehewa, lakini haina umaskini, haina utajiri, haina kuwa wewe waweza kutembea, huwezi kutembea, haina kuwa una afya kamili, mgonjwa kidogodogo, una presha, una sukari. Swala haihusiani na vitu kama hivyo. Utakuta swaumu imetofautisha, awezaye kuifunga lakini haina utajiri, haina umaskini. Zaka kadhalika utakuta ufaradhi wake ni mali, na mali yenyewe ni mali maalumu. Hija utakuta imekusanya mambo mawili, ufaradhi wake umekusanya mambo mawili, man istataa ilaihi sabila. Faradhi ya hija ni lazima kuwe kuna uwezo wa kimali, kuna na uwezo wa kiafia. Vitu viwili ni lazima hivi. Hija ni nini? Hija ni kukusudia.
Yoyote anayesema kwamba mimi nina azma ya haji, maana yake mimi nina azma au nina makusudiwa ya kwenda hija. Na kilugha ukisema mimi uridu an ahujja, tutakwambia wataka kuhiji kitu gani? Kwa sababu kilugha ya Kiarabu haja ni amekusudia, lakini makusudiwa katika sharia hija ni kuikusudia Alkaba kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo yoyote endao kuikusudia Alkaba kwa ajili ya ibada, huyu huambiwa amekusudia hija. Na ndiyo hija na umra zafanana katika lugha, kwa sababu zote ni kukusudia, ila umra makusudio yake kistilahi ni ziara, kuizuru Alkaba kwa ajili ya ibada. Hija ni faradhi kwa nasi ya Qur'ani, walillahi ala nnasi hajjul beiti na hijjul beiti, kwa qiraa zote, man istataa ilayhi sabila. Ni kwa watu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia wahiji Alkaba wakiwa wana uwezo. Yoyote ule ana uwezo Mungu amemfaradhia. Tutakuja kuelezea huu uwezo uliokusudiwa ni uwezo namna gani, na uwezo haufungamani kwa mwanamume au kwa mwanamke, ila mwanamke tu ana ziada katika ule uwezo mpaka aambiwe yeye aweza. Baada ya kuzungumza kwamba uwezo ni uwezo wa kimali na uwezo wa kiafia. Na tutaona hapa katika faradhi ya hija ni katika faradhi ambayo kwamba wewe wadhihirisha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbili alokuneemesha. Mwenyezi Mungu alipokupa neema ya mali ukamwambia, ya Rabbi, mali kama haya ulionipa mimi na mimi nimeyatoa kuja kuitekeleza ibada yako. Kwa yule ambaye kwamba ahitaji hija yake mpaka atumie mali. Kadhalika na ule mwenye afia akitumia mali na afia, amwambia ya Rabbi, afia kama hii ni mimi umenipa, nimekuja kutekeleza ibada yako kama hii ni ibada ya hija. Kwa hiyo yule atakayekuwa atatoa mali yake atoe na afya yake, huwa ameshukuru neema mbili alomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye kwamba yeye hahitaji mali, hahitaji afya, ni mtu ambaye kwamba yuko karibu na sehemu ya kuhijiwa, hahitaji gharama za usafiri, ahitajia gharama, ahitajia kujitolea kiafia tu, aweza kutembea kwa miguu. Tutamwambia yeye ameshukuru ile neema ya afya Mwenyezi Mungu alompa, akamwambia ya Rabbi, afya kama hii ulionipa wewe, basi mimi nimeitoa kwa kuja kuitekeleza ibada kama hii. Na hakuna jambo zuri kama mwanadamu Mwenyezi Mungu ampe neema ya mali, mali yale mwanzo atekelezee kila la wajibu, baadaye atekelezee ambalo kwamba si la wajibu, kumuonesha ya Rabbi, hadha minka wa ilaika, haya yatoka kwako wewe na mimi nayatumia katika mambo yako wewe. Ni waja wengi ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa neema ya mali, lakini wao hawakumbuki kwamba haya mali wamepewa ni neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa uhodari wako, si kwa ujanja wako, si kwa plani yako. Wengi wameplani na hawakupata. Na leo twaona ni wangapi watumikiwa na ambao kwamba wamesoma zaidi kuliko yeye awatumao. Lao ingekuwa kupata kwa kuplan au kupata kwa kusoma au kwa kupata kwa kuwa na uhodari zaidi, kungekuwa hakupatikani maskini asosoma, tajiri ambaye hajasoma. Wako matajiri wingi twawajua ulimwenguni kwamba hawakusoma, lakini Mwenyezi Mungu amejalia, amewapa pesa, huwatuma waliosoma. Kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha sisi kwamba mipangilio ni yeye, mipangilio si yetu sisi. Sisi sio tupangao, yeye ndo apangao. Amempa huyo ambaye kwamba yeye kwa itikadi yako wewe hata ukawa wasema miskini ana senti lakini hajui hata namna kuzipangilia, ana senti hajui hata namna kuzitumia, ana senti hata hakusoma. Nini akuonesha wewe ulosoma kwamba kupata ni taufiki yake yeye, kupata si mipangilio yetu sisi. Kwa hiyo wewe ulopata wakubali hali yako yaelezea kwamba ya Rabbi, Hadha minka wa ilaika, haya yatoka kwako wewe na mimi nayatumia katika mambo yako wewe. Maadamu haya yatoka kwako wewe na mimi nayatumia kwako wewe, hapo utakuwa umeishukuru neema ya mali. Kadhalika ni wangapi wana neema ya afya, lakini je, waitumia afya kama ile katika mambo ambayo kwamba yatakiwa na Mwenyezi Mungu, katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewalazimisha wayafanye? Kwa hiyo kwenye hija ni moja katika kuonesha kwamba wewe afya yako umeweza kwenda kuitumia kwa ajili ya kutekeleza faradhi kama hii ya hija. Wenyewe watuambia kwamba hija ni ibada ambayo kwamba ina dharubu ndani yake, lakini ina utamu. Lakini utamu kama ule siku zote, siku zote hii ni qaida la yakhtalifu fiha ithnani, hakuna tabu pamoja na kupenda. Masikitiko, utamsikia mtu amekwenda hija kisha hulalamika, taabani, nimechoka nini. Hakupenda zile amali, lakini angezipenda wala hangechoka. Na sisi twaona katika mifano ambayo kwamba hata haifai kupigiwa mifano, lakini kukurubisha kuweza kufahamu, wangapi hutoka wakenda katika mambo ambayo kwamba hayana maana ya kuchokea. Tuate sasa hivi pengine mtu atasema watu huteza mipira wakalipwa, lakini zamani walikiteza bila kulipwa, akajichokesha, lakini mwenyewe waona raha wala halalamiki, mimi nenda mbio, hujui hata natija yake ya nini. Hivi sasa tu kumetoka tawili, ni mazoezi, sijui ni nini ni nini, lakini kuna watu hufanya ni hobi yao, ni furaha yao, na mengi na mengi na mengi twayafanya ya kuchokesha, lakini hatulalamiki kwamba twachoka kwa sababu tumependa. Kwa hiyo ibada ukiipenda huioni ndani yake ina machofu, bali waioni ya ladha. Na angalia, alhamdulillah, kwa wale waliokwenda, hebu fikiria zama hizo kulikuwa hakuna feni, hakuna AC, hakuna gari. Namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiweza kuzitembea sehemu zote, na ilikuwa hakuna huhisi akiona tabu wala dharubu, bal utaona wewe ukisoma kama wakati wa Fathi Makka namna gani mpaka kuwalazimisha na watu wale, na halikuwa hawaoni tabu, wakifanya umratul qadha, dharubu, wafanya umra wakutufu, jua kali, kusai jua kali, kuleni, lakini hawataki kula kwa ile ladha wanaoisikia. Wako kwenye ibada ya saumu, wako kwenye ibada ya tawafu, wako kwenye ibada ya saumu, wako ibada ya sai. Alhamdulillah, siku hizi mashallah watembea sehemu nzuri nzuri, sehemu zimetengezwa kwa uzuri, yani alwasail mutaha, kila kitu kimekuwa rahisi, tumerahisishiwa kusudi tulipoonekana tuna udhaifu wa kupenda kulalamika. Kwa hiyo ile afya yako watakaofurahia, alhamdulillah, afya kama hii ni mimi nimeitumia katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usilalamike. Hija ni faradhi kwa kupitia nasi na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari. Hadithi yenyewe imepokewa na Zain al-Uqaili annahu ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna abi shaykhun kabir, babangu ameshakuwa mtu mzima. Na leo tunao wengi katika sisi wazee wetu wamekuwa ni watu wazima. La yastati'u al-hajja wala al-umrata, hawezi kuhiji wala kufanya umra. Mzee wangu ashakuwa mtu mzima. Wala dhana, wala kuondoka, hawezi kwenda kokote, manake amekaa kitako, hawezi tena haraka yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafahamu kwa maelezo kama haya, manake huyu amemweleza tu babangu mtu mzima sasa hawezi tena kuhiji, maana yake mimi naweza kwenda kumhijia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, hujja an abika wa'tamir, nenda ukamhijie, nenda ukamfanyia umra. Ndio hapa wanazuoni wakatukua kwamba hija na umra ni lazima. Ikiwa wewe mwenyewe waweza, ni lazima wewe mwenyewe uende ukahiji. Wewe mwenyewe waweza, ni lazima wewe mwenyewe uende ukafanya umra. Kadhalika ikiwa wewe huwezi, lakini kunaye anayeweza kwenda kukufanyia, ni lazima aende akakufanyia. Hujja an abika wa'tamir, nenda kamhijie.
Babako na umfanyie umra. Leo tuna wazee wetu wangapi tuko tayari kuwapeleka India kwa matibabu, pengine tuko tayari kuwapeleka Dubai wakatembee, lakini hatuko tayari kwenda kuwafanyia ibada kama hii ya hija na umra. Wewe ambaye kwamba mwanzo waweza we mwenyewe, fanya bidii uifanye ibada kama hii, usidharau. Hija ni faradhi kwa wanaume na kwa wanawake, kwa hadithi iliyopokewa na Nana Aisha. Nana Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ndio kawaida ya tutakuta, angalia, mara nyingi masahaba walikuwa wakipenda kujua mambo gani ambayo kwamba watayafanya watakuwa wamekamilisha dini yao. Leo masala mingi utaona watu waweulizao hayana kuwapeleka mbele katika dini au kuwaongezea katika mema. Nana Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal ala nisai jihadu, wanawake na wao waweza kwenda jihad? Manake twaona wanaume wakaenda kwenye jihadi, twasikia fadhila za wanaume kwenda kwenye jihadi. Je, wanawake na wao waweza kupata fadhila kama hizi, thawabu kama hizi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, qala na'am, alayhinna jihadun la qitala fihi, jihadi ya wanawake haihitaji zita, hakuna vita ndani yake, hakuna wal umra. Jihadi yenyewe ni hija na umra. Bas, jihadi ya wanawake ni kwenda kuhiji na kufanya umra. Kwa hiyo hija ni faradhi na umra ni faradhi, lakini faradhi kama hini haimlazimu Muislamu ila kwa umri mara moja tu. Faradhi kama hini ukisha kuifanya mara moja tu katika Uislamu tosha, haikulazimu tena mara pili, mara pili na mara tatu ni huwa ni sunna. Na kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipouliziwa, afi kulli amin ya Rasulallah, akanyamaza. Akauliziwa tena mara pili, afi kulli amin ya Rasulallah, akanyamaza. Akaulizwa tena mara tatu, afi kulli amin ya Rasulallah, akanyamaza. Akawaambia, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lau mimi ningesema ndiyo ni kila mwaka, ingelazimu kila mwaka watu wende na hamngeweza. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani anatusikitikia. Kweli tutapata mtu ambao kwamba atusikitikia sisi kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alijua wewe umeambiwa mara moja, leo ni wangapi wana uwezo hata hawajajifikiria nafsi yao kuweza kwenda kuitekeleza hii faradhi kama hini. Je, angetuambia ni kila mwaka? Kwa hiyo hija na umra, anayefanya umra kwa mwaka mara moja ashamaliza ile faradhi, anayehiji kwa mwaka mara moja ashamaliza. Lakini itabidi hapa sasa tujiulize suala, je, ni lazima kwa yule ambaye kwamba yeye amekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji ni lazima ende immediately? Ni kwa mwaka huo huo umepata uwezo wa mali, umepata uwezo wa afia, yatakiwa wende ukahiji hapo kwa hapo, au waweza kwenda baadaye ukafanya hija siku za mbeleni? Mimi naweza hii 2018, uwezo nao, gharama za kusimamia safari ninayo. Je, ni lazima nende hii 2018 au naweza kwenda 2019 au naweza kwenda baada ya miaka mitatu, miaka minne? Wamekhtalifiana wanazuoni. Madhhabi ya Abi Hanifa na madhhabi ya Imam Malik na madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, wao ni ala alfawr, kwa haraka, immediately. Imekuwa wewe umekuwa na uwezo, watakiwa mwaka ule ule wende. Lakini madhhabi ya Imam Shafi'i kwa wao hija ni ala tarahi, waweza kuichelewesha. Na ndio utaona hata Imam Malik, Imam Nawawi alipotwambia katika namna ya kujiandaa na safari ya hija, akatwambia ni sunna uswali istikhara kwa yule atakayekwenda hija. Lakini akaelezea, je, istikhara kama hini waswali kwamba nende au nisende? La, kwa sababu hili ni jambo la lazima, hufai kufanya istikhara hiyo. Lakini istikhara, nende mwaka huu au nende mwakani, nende mwaka huu au baada ya miaka miwili. Ndiyo istikhara iliyokusudiwa na Imam Imam Nawawi, usione istikhara yenyewe ni kwamba kumtaka ushauri, ya Rabbi, je, mimi nende hija au nsiende? La, haifai hiyo. Istikhara haitakiwi katika mambo ya faradhi, lakini ya Rabbi, wamtaka ushauri, ya Rabbi, je, nikahiji katika mwaka huu au nende nikahiji mwakani? Kwa hiyo hija kwetu sisi ni ala tarahi. Madhhabu ya Imam Shafi kwamba waweza kusema mimi nitakwenda kuhiji mwaka huo, sitokwenda kuhiji mwaka huno, ila ni lazima aelewe yule ambaye kwamba amekamilikiwa na uwezo wa usafiri, uwezo wa afia kwenda mwaka kama hunu, yani akiulizia mathalan gharama ni kiasi gani, akaambiwa mathalan kwa mfano gharama ni 350,000, akasema mimi niko nazo. Afia uko nayo, tutamwambia wewe hija sasa ishafungamana na shingo yako. Ana uwezo kwenda mwaka hunu au ana uwezo kwenda mwakani, lakini awe na uhakika lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkhitari asifike tena mwaka utakaokuja, kabla ya kurithiwa chenye kurithiwa ni lazima kutolewe katika ile mirathi mtu wa kwenda kumhijia, kwa sababu ana deni la hija adaiwa. Kama kuna deni la mali ni lazima alipwe, na kuna na deni la hija ni lazima ende akahijiwe. Lazima wale warithi wa kabla hawajagawanya ile mirathi waseme kwamba jamanini, mwanzo tutoe gharama ambayo kwamba tutakwenda kumhijia huyu almarhum. Bal baadhi ya wanazuoni wasema kwamba lao ingekuwa hakusema mimi nitakwenda mwakani, bado bwana, ngojea mambo ya hija basi baadaye, mwanzo kuna mambo muhimu mimi nitaka kuyafanya. Akifa hufa hali ya kuwa ni fasik. Ye hakusema mimi sitohiji, lakini mambo ya hija mwanzo eka kando bwana, kuna mambo mimi ndo naanza sasa biashara, mimi ndio naanza sasa kuinvest, mimi ndio naanza sasa kufanya kadhaa na kadhaa. Si uzuri, haipendezi, haipendezi. Yatakiwa Muislamu aseme la, mimi ningekwenda mwaka hunu, lakini insha Allahu Taala nataka nijiandae vizuri zaidi. Hapo hakuna neno, lakini awe na uhakika na awaelezee wale jamaa, wasije wao wakagawanya mirathi, kumbe huku adaiwa deni la hija, kheri zote anazofanyiwa yeye kule kaburini yuadhibiwa kwamba aliweza kwenda hija na hakwenda kuhiji. Ama yule ambaye kwamba alikuwa na uwezo na asiweze kwenda kuhiji, basi ajue hoyo yuwafa kifo kibaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, yoyote yule ambaye kwamba yeye amekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kisha asiende kuhiji, basi faliyamut inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniyan, na afe akitaka afe katika mila ya Kiyahudi, akitaka afe katika mila ya Kinasara, kwa sababu yeye mwenyewe hakutaka kufa katika mila ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kaa ujiulize, au nenda ukajieleze, je, mimi hali hii iliyoko hija ishanilazimu? Ikiwa imekulazimu, angalia ni njia gani utaweza kwenda, na kuwa na uhakika hija haileti hasara. Hija ni tijara, ni biashara baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, na hakuna afanya biashara baina yeye na Mwenyezi Mungu akapata hasara siku zote. Na usiangalie faida kuwa wewe wapata faida gani hapa duniani, lakini angalia wewe wapata faida gani katika akhira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea kwamba hija mabrur, kama hadithi iliyoko katika Sahihi Bukhari, haina malipo illa aljanna. Malipo yake Mungu hakupi malipo mengine ila ni pepo. Hutosheki wewe kulipwa na Mungu kupewa pepo? Lao Mwenyezi Mungu hatakupa pepo, lakini atakupa radhi zake. Haitoshi? Haikutoshi wewe kuwa utapata radhi za Mwenyezi Mungu? Hutosheki wewe kuwa ukenda hija, alhujjaju wafdullah? Hutamani wewe kuwa siku moja ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ikiwa wewe wajua natija na faida zile ambazo kwamba wewe wazipata kwa ajili ya hija, nafikiri ungekuwa wewe umetia azma, si mwaka hunu teu, mwaka hunu tu, kila mwaka mimi nitakwenda kuhiji.
Mwenyezi Mungu atutakabalie, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Usiwe mbali insha Allahu taala. Tunao maelezo, tunataka tuendelee kuelezea ni nani ambao kwamba yawalazimu haji na ni watu gani ambao haiwalazimu haji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.